Mtume alikuwa akipenda sana kukaa katikati ya masakini. Hata maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tunakuona kila mara unapenda kukaa katikati hawa watu walalahoi hawa. Mtume anawajibu anasema, vipi nitajua hali zao mbaya ikiwa sikusikia harufu yao mbaya? Mtume alikuwa anampa mtu mkono, Mtume haitoi hiyo mkono mpaka huyo mtu aitoe. Huyu ndo khairu khalqillah, kiumbe bora. Wewe hata ukiwa tajiri katika hii dunia, mali yote ya dunia unaye wewe, hauwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo ukiwa ni mtu una cheo kubwa sana hapa duniani, pamoja na cheo yako ulichonacho hauwezi kuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nenda ukamsomee Mtume, huyu ndio kiumbe bora. Alafu ya pili, nenda ukawasomee maswahaba ridwanullah alaihim, upate kujua hawa watu walikuwa ni watu aina gani hawa maswahaba ambaye walikuwa wanatembea katika ardhi hii wakiwa hai na wameshabashiriwa pepo. Huyu ni mtu wa peponi huyu. Mtume anasema Abu Bakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Talha fil janna wa Ali fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna. Hawa ni watu wa peponi wanatembea katika ardhi, lakini hakuna siku wamewahi kumdharau mtu wala wakajiona kwamba bana, mimi nishaingia peponi alhamdulillah, watu wengine wote ni nyasi tu. Hawajawahi kumdharau mtu. Kwa hivyo nenda ukawasomea hawa masahaba ni watu aina gani, ndio utapata kujua wewe ni kitu gani wewe. Kisha la tatu, ukiona kiburi imeanza kuingia kwenye kifua chako, unaanza kuwadharau watu kwa sababu labda ya rangi yako, labda ya kabila yako, labda ya cheo chako, nenda ukajisomee wewe mwenyewe asili yako ni kitu gani, wewe ni nini wewe.